Kwamba sisi Chama cha Mapinduzi hatuna watu wetu. Sisi zoezi limekwenda kwa wananchi wote. Mimi simjui huyu wangu kwa sababu mtu anakuja pale hajavaa sare ya CCM, si ndio? Mtamjuaje mimi? Sasa wenzetu wamechanganyikiwa. Ukisema hawa watu wangu wewe mwajuaje? Kaja mtu na buibui lake kama ndugu yako kapendeza, kati ya lipstick yake, kaenda kujiandikisha. Kaja mtu kavaa kibarakashia chake na kanzu yake, wewe unasema watu wangu uliwajua vipi kama watu wangu? Zoezi limekuja kwa wananchi wa maeneo husika. Sisi kama sisi hatuna mtu pale. Sisi tunajua wananchi wa kisiwa cha Pemba wameanza uandikishaji. Sasa kama yeye ana watu wake, sijui katambua vipi. Ndio dalili ya viongozi kufilisika, wasikijue nini wanachokisema. Maana tungekuwa pale tumekuwa tumevaa sare pia tungesema sawa, wale watu wetu tumeona sare zetu zile pale, lakini watu wamevaa nguo zao za kawaida, watu wametoka maeneo mbalimbali. Vipi utasema watu wake? Na ndio mwapime nyinyi waandishi, nyinyi waandishi mwapime viongozi kule. Wale jamaa hamna kitu, wanazungumza vitu ambavyo hearsay kutaka kuwaaminisha watu. Hilo nilichotaka kulisema kwamba watu ni wa Jamhuri ya Muungano, ndio wenye raia. Na ile zoezi la tume imetangaza wazi kwamba wananchi wa kisiwa cha Pemba, zoezi tutaanza wilaya Micheweni, tumekwenda wote hao wananchi wa wilaya hizo. Wananchi ni wa Jamhuri ya Muungano. Sisi pale hatuna mtu wetu hata mmoja. Leo kuniuliza pale nani CCM, simjui hata mmoja, kwa sababu watu wameenda wananchi kujiandikisha. Sasa ukipata nafasi Bwana Bakari, waulize wao umewatambua vipi wale kama watu wao. Mimi sijui, mimi najua wananchi wamejitokeza, na mimi kama mnaangalia statement zangu na wahimiza wananchi watumie fursa hii, na hapa nisisitize, tuna siku moja kesho na leo, wananchi wa wilaya Mkoani wajitokeze kwa wingi ili wakaende kutimiza haki yao ya kujiandikisha, ili wananchi waje kutumia haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka wakati ukifika.